Oi, o, Njuri iri mbere, nengiri nyuma ina akwalu, bari mucheke Njuri iri mbere. Ndauma Meru Njuri iri mbere.
Mimi kwa heshima ambayo serikali ya kitamaduni ya jamii yetu ya Wameru imenipatia, nataka niwahakikishie wazee na watu wote wa jamii hii ya kwamba mimi sitawaangusha, mimi sitawaletea aibu, na mimi nitatekeleza kazi ambayo mmenituma niende nikafanye kwa ustadi, kwa bidii, Mungu akinisaidia, ili nilete heshima kwa jamii yetu. Tusiambiwe ya kwamba tulipewa kazi na hatukuwezana nayo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mumeniambia kwamba mnashukuru rais amenipatia nafasi kuwa naibu wa rais. Na mmesema ya kwamba niendelee kumsaidia. Nifanye bidii kabisa na niwe mwaminifu kwake na nimsaidie kazi. Ndio hata sisi kesho tuwe na watu waaminifu kwetu. Hiyo ni kweli ama si kweli? Ni kweli, si kweli? Ama mmenituma niende nikashindane na rais? Mumenituma mashindano na rais wa nchi? Si mmenituma niwe msaidizi wake mkuu? Ndio anionyeshe maneno namna hii, namna hii, namna hii. Ndio hapo kesho, siku ingine, Mungu afanye mambo yake. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Hiyo kazi nitaifanya kwa bidii. Na nikifanya hii bidii ya kusaidia rais kujenga Kenya, mimi sitaki hapa nyumbani tuwe na mvutano, tuwe na kisirani na hasira. Na mimi nimeongea jana, nikasema na nataka nirudie. Mimi najua kuna ndugu zangu hapa, watu wa siasa wenzangu, ambao hawakubaliani na sisi maneno ya siasa. Na mimi nimesema ya kwamba ni haki yao, kwa sababu siasa na mambo ya uongozi inategemea ni haki ya mtu. Ile mimi siwezi kubali, kupitia kwa idhini yenu, mimi siwezi kukubali ya kwamba sisi viongozi ambao Mungu ametupatia nafasi ati tuvurugane hapa nyumbani kwa mambo ya matusi. Mimi nataka niseme ya kwamba niko tayari kutafuta ndugu zangu wote ambao ni viongozi, wawe kwa serikali, wawe kwa upinzani. Tuketi kwanza tukubaliane ya kwamba wakati tunafanya mambo ya serikali, wale wako upinzani wakifanya mambo ya upinzani, tusiwe ni watu wa kutusiana na kurushiana maneno. Na mimi nimesema jana ya kwamba wale ambao wamenitusi nimewasamehe, na mimi pia naomba ya kwamba vile vile kama nimewaudhi kwa njia yoyote wanisamehe. Mimi nataka tusafiri safari moja, tuwe na heshima, na Mungu atatujalia huko tunaenda mbele. Mimi na
Tuseme ya kwamba dunia yote ijue, Kenya yote ijue ya kwamba hakuna nafasi katika kiti cha Deputy President wa nchi ya Kenya mpaka mwaka wa 2032. Deputy President ambaye tunaweza ongelelea ama kusikia watu wakiongea ni Deputy President ambaye atakuwa wa Professor Kithure Kindiki mwaka wa 2032. Inua mkono tuseme Deputy President wa William Samoei Ruto ambaye tunapenda ni Professor Kithure Kindiki. Inua, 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 inua. Asante. So, baraba kuwa tunataka power, power iko na mwenyewe. Kuna jamii wanasema tunataka power. Kwani Wameru sisi hatupendi power? Mount Kenya tunapenda power, hatupendi? Mount Kenya East tunapenda power ama tunaichukia? Na ndio maana tumekuja hapa siku ya leo kuambia dunia nzima ya kwamba power imeshikiliwa na profesa ambaye anasaidia William Samoei Ruto, president wetu, kufanya kazi katika nchi nzima, na wazee